Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa mustafana wa maulana Muhammadin bin Abdillah sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa yukrimuna binuril fahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yufahama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Waheshimiwa mashekhe mlokuwa meza kuu ambayo imewapakata wakubwa, akiwepo shekhe wangu kakaangu Sheikh Abbas bin Sheikh Ramadhani Abasi, meya tunasema mstaafu sio? Kakaangu Sheikh Umar Kumbi la Moto, Sheikh Juma kutoka Haudha Kigogo, Sheikh Ali Manga, kakaangu Salum Mitemba na nyote mlokuwepo, nisimsahau Sheikh Ismail kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa ndio watu wanaoihami tarika. Maustadhi mlokuwepo hapa, wenyeji wetu ndugu yangu Sheikh Ramadhani Kilua na wote waliotuita hapa Ashabul Yamin, Mwenyezi Mungu ajalie wale waliotajwa katika Suratul Waqia Ashabul Yamin, Wakina mama nyote pamoja na wanahabari, nisimsahau ndugu yetu Adam anayefanya kazi kubwa ya kutufungia hivi vipaza sauti. Nawe una fungu lako kwa Mwenyezi Mungu. Niwaamkie kwa maamkizi mema. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa hakika maneno ni mengi tukiamua kusema katika hali kama hizi, lakini nimuombe Mwenyezi Mungu niyafupishe katika nukta mbili ndani ya dakika 5. Kisha ndugu yangu Sheikh Rama nikuombe mara baada ya kuwasilisha uniridhie nikimbie naelekea kwa ndugu yetu Bwana Maimbo, bwana mkubwa wa tarika Tandika, na jambo kama hili, nifike naye akanione kule. Mmoja katika watu wa zamani anasema man kathura ashabuhu kathura laumuhu, mwenye kuwa na rafiki wengi basi lawama zake pia huwa nyingi. Kwa hiyo nikapunguze na lawama za kule. Ndugu zangu, mashehe zangu, kwanza nianze kuwapongeza ashabul yamin pamoja na kuwaombea Mungu. Mwenyezi Mungu awatie hima.
Tumeanza mapema. Tumeanza mapema.
Niwapongeze sana. Lakini ndani ya kuwapongeza niwaambie kitu, ndivyo mambo yanavyoanza. Hivi hivi. Hakuna jambo linaloanza kwa ukubwa wake. Kila unachokiona kimeanzia katika utoto na udogo wake. Kilichokuwa kingi kilianzia kwenye uchache, kikawa kingi. Kilichokuwa kikubwa kilianzia katika udogo, kikakubwika. Kilichokuwa kinene kilianzia katika wembamba. Hata kile kirefu kwanza kilikuwa kifupi. Kwa hiyo hivi hivi ndio hata sisi tulivyoanza. Maulidi ya Tadhamuni ukiyaona ya mwaka jana sio ya mwaka juzi, ya mwaka juzi sio mwaka wa majuzi. Napenda kutoa mfano huo. Mimi niliyapokea kutoka kwa Mzee Alhadi, Mungu amrahamu, 1995. Gharama zake wakati ule ilikuwa shilingi 20,000 na zilinitoa machozi. Lakini aliniambia yatakuwa haya, usirudi nyuma, usishindwe. Ndio yale anayosema Mutanabbi, ma raaitu Au walam ara min uyubi nasi shay'an kanaqsil qadirina ala tamami. Walam ara min uyubi nasi shay'an kanaqsil qadirina ala tamami. Anasema sijaona aibu katika aibu za watu, aibu kweli kweli, zaidi ya kushindwa wenye kushindwa kukamilisha. Yani hakuna kitu ambacho kinamwaibisha mtu pale anapoamua kakianza kisha asikitimize. Kuishia njiani ndio aibu. Bora usingeanza. Maadamu ushaanza basi pambana ili ukamilike. Inshallah kwa baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ashabul yamini itakubwika na itakuwa kubwa sana. Kikubwa ni kutengeneza nia tu. Changamoto ndio mwendo, upinzani ndio mwendo. Mambo haya kwa sababu yanamuudhi shetani, hakubali yapite. Shetani hakubali yapite mambo haya, atayatia vikwazo kwazo. Na haji shetani yeye mwenyewe haji. Mungu anamtaja shetani, asante Bwana. Wayuridu shaitanu an yudhillahum dhalalan ba'idan. Wayuridu shaitanu an yudhillahum dhalalan ba'ida. Shetani siku zote anapotaka kupoteza haji hivi hivi, anakuja kwa mipango. Dhalalan ba'id, yani anataka kuwapoteza watu kwa upotevu wa mbali. Hajitokezi tu, atawatumia tumia watu, atawatumia woga woga mpaka wewe tena unachoka. Kwa hiyo jambo la kheri lazima lifatwe fatwe na shetani. Kwa hiyo msichoke, na kwa vile ni la kheri ndio wenyewe watu wa tarika wanaliita muna. Kuna jambo linaitwa muna. Muna. Muna ni kitu chenye thamani zaidi ya vinavyovijua katika venye thamani. Ndio mmoja akasema atahsabul majida tamran anta akiluhu lan tablugha almuna hatta tal'aka sabira. Wamesema watu wa kitarika zamani, atahsabul majida tamran, unadhani mafanikio ni tende, anta akiluhu, wewe umekaa unaila tu kukitingisha miguu umepiga phone number. Anasema la, lan tablugha almuna, hutofika katika hiyo muna hata talaka sabira, mpaka uonje shubiri. Hapa swabira ni shubiri, sio subira. Yani lazima upitie katika matungu na machungu, ukosekose kufa. Sometime unakwenda mpaka karibu na kuzikwa, unaibuka, subhanallah, unakwenda. Umeona, sometime unasahau unakwenda wapi, unaanza tena. Mungu anataka ufanyaje? Ukamilike. Na anakataza wala takunu kallati naqadat azlaha min ba'di quwwatin ankatha. Mungu anasema katika Qur'ani, msiwe kama yule mwanamke ambaye mwenyewe anafumua uzi wake wa kitambaa baada ya kuwa ameshausuka vizuri. Wala takunu kallati naqadat azlaha min ba'di quwwatin ankatha. Sipo aya hiyo. Mungu anatukataza, ukianza jambo basi usiliishie njiani, pambana na Mungu atakusifu, utaingia katika lile kundi minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbah wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Aya hiyo ukisoma shati usome kwa rasti.
Jana.
Asante. Oh, katibu wetu nitunze bwana wewe. Nimekauka tu. Una hela?
Bwana, kuna siku yangu hiyo.
Toa hela bwana. Ndio raha za maulidi hizo. Mungu anawasifu watu. Hiyo nukta ya kwanza namalizia hapo. Minal mu'minina rijalun
Hapo sawa. Mzigo unatoka.
sadaqu ma ahadullah alayhi. Jawabu Faminhum man qada nahbahu
Hapo sasa
nakuwa wama badalu tabdila.
sasa zije ngapi?
Namna hiyo.
Hapo sasa zitatoka.
Wewe mzigo unao ni Allah Allah sallallahu. Asante bwana. Umeelewa Sheikh Rama na wenzio. Hiyo aya ipo hapa. Mwenyezi Mungu anawasifu. Wengine wanasema alikuwa anamsifu Mus'ab ibn Umair, wengine na wengine, kwamba katika waumini kuna watu rijal, ni rijal, rijal. Huyu ni yule mtu ambaye Mwenyezi Mungu aliamka Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwenda katika vita, inasemekana vya Uhud, aliuliza nani atauchukua upanga huu kwa haki yake? Sayyidina Umar anasema hakuna siku nilitamani ukubwa kuliko siku ile. Nilitamani ukubwa. Watu wote sa mimi mimi mimi. Mtume akamkabidhi Mus'ab ibn Umair, shika wewe upanga huu na nenda kaufanyie kazi. Aliufanyia kazi kweli kweli mpaka akamalizwa. Ikashuka hiyo minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi. Katika waumini kuna watu marijal. Hawa kitu gani kilichowaingiza katika sifa ya urijal? Walisadikisha walioahidiana na Mwenyezi Mungu. Akasema faminhum man qadha nahbahu, kuna waliokufa njiani, wa minhum man yantadhir, lakini kuna wengine wanasubiri kufa. Yani madamu, lakini wanaendeleza jambo. Inshallah na nyie Mungu atawajalia kila la kheri. Msirudi nyuma. Upinzani ukitokea msijali. La yakhlu almar'u an dhiddin wa in hawala al'uzlata fi ra'sil jabali. Anasema mmoja katika washairi wa zamani kwamba mtu haepukani na vipinzani pinzani na changamoto za kuyaendea mambo yake. Wa in hawala al'uzla fi ra'sil jabal, hata akiamua kwenda kuishi majabalini huko peke yake, basi atakuja hata mjusi atamtimua kule, ili mradi amtie tabu tabu kidogo. Kwa hiyo msirudi nyuma, nendeni na wakina Sheikh Kumbi la Moto wapo na wasemea ni ana ng'ombe, ana mbuzi, sawa, ana watu, na hilo ndo kubwa zaidi. Mfateni, mfateni. Na mimi kama ninavyosema miaka yote ofisini pale mnakuja kila siku, njooni madrasa, njooni tujadiliane jadiliane, tufikiri fikiri na unyonge wetu na umaskini wetu. Lakini kama alivyosema mjomba hapa Bwana Balo, one day yes, tutatoboa. Hatuna. Wewe ulikuwa unajua kama Irani atafanya mambo yake? Nani alikuwa anajua? Lakini ni kuto kurudi nyuma tu. Unapigwa unaamka, unapigwa hapa kati unaamka. Unajua ngumi hiyo special inaitwa, unaangalia huku kumbe unapigwa huku. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. La pili na la mwisho, nyinyi ni vijana. Na vijana ni vitu viwili. Ujana kwanza ni fursa. Ujana pili ni nguvu. Basi fursa katika umri wa mwanadamu ipo katika marhalatu alfutuwa, marhala ya ujana. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inni nusirtu bishababi, mimi nimepewa nguvu na vijana. Ukisoma katika Qur'ani kuhusiana na Saidina Ibrahimu anasema inna sami'na fatan yadhkuruhum, Sisi tumemsikia kijana mmoja anawataja miungu yetu na ndio aliwapiga mashoka. Sawa sawa. Ujana ni fursa. Usingojee ukafika umri kama kumbi la moto, utakuwa uwezi tena. Wewe utakuwa na maneno ya ukali ukali tu. Mimi enzi zangu mimi nilikuwa napiga mpira hapa mpaka Msasani. Wewe bwana tuache bwana. Mpira huo cha ndimu au hujakutana na wazee hao? Yaani wewe kila unachoanzisha hichi hicho ndo kizibao hicho. Ukipendeza hapendi. Sawa? Sisi tulikuwa na mzee mmoja kule, kwa tumuita mzee Abdu Magomeni. Yaani ukipotea siku mbili tatu, ukionana naye anakuuliza ulikuwa wapi Walidi? Nilikuwa Tabora. Sikiza mambo yako. Hapo Tabora? Mimi nimekaa miaka 30 hapo. Unapotea tena ukikutana naye, vipi Walidi? Nilikuwa Zanzibar. Zanzibar nimekaa miaka 40 hapo. Basi anapiga 40, 30, 50. Siku moja mimi nikahesabu nikakutana miaka 500. Nikamuuliza kwani wewe mzee Abdul una miaka mingapi? Sasa ile ni majuto ya uzee. Hataki kufanyaje? Kushindwa. Wakati ushapita. Tumeelewana? Wakati wa kufanya ni umri huo huo. Huo huo. Usingojee tena ukafika 70s huko, utakuwa we mtu wa mijadala na ukali ukali tu. Tumeelewana? Ili ufanikiwe hapa katika ujana ni fursa ya kufanya. Na ndio maana Mwenyezi Mungu ujana katika Qur'ani anauita nguvu. Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. Ya hiyo. Sa Mungu amekuumbeni kutokana na udhaifu, ndio utoto utoto, umani umani, uchanga uchanga. Sawa? Thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, kisha baada ya utoto na unyonge akakupeni nguvu. Nguvu ndio ujana.